Hizi ni za ndani kabisa. Inasemekana baadhi ya wachezaji wamefurahia ondoko la Sead Ramovic kwani hawakufurahishwa na mbinu zake pale Jangwani. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa wamefurahia ondoko la Sead Ramovic ni Clatous Chota Chama ambaye alihitaji kuondoka ndani ya dirisha dogo kwa kudai kuwa hafurahishwi na uwepo wa Sead Ramovic. Lakini pia Stephane Aziz Ki aliandika barua akihitaji kuondoka ndani ya dirisha dogo kwani hafurahishwi na Sead Ramovic. Hizo ni za chini ambazo zimevuja jioni ya leo. Sead Ramovic anaondoka kujiunga na Belouizdad.
Ndiyo, hakika tumekupokea vizuri kweli kweli, Hans Rafael kutoka hapo Clown Media. Hii ni Kings Media. Mambo ni mazito kweli kweli, hongera kwa jinsi ambavyo umechimba taarifa za ndani kweli kweli kutoka hapo katika klabu ya Yanga, jinsi ambavyo kocha wao Sead Ramovic ameondoka ndani ya kikosi hicho cha wananchi. Lakini punde tu tutabidi tuungane naye Justin Case kutoka pale Mjini FM, miongoni mwa wachambuzi bora kweli kweli kwenye mpira wa miguu. Atuambie namna ambavyo amelipokea jambo hili, nini hasa uchambuzi wake baada ya kocha Sead Ramovic wa klabu ya Yanga kuondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini kabla tujaungana naye mchambuzi wa masuala ya kandanda Justin Case, wacha pia nikupatie taarifa njema bwana kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Moja kwa moja tuungane naye mchambuzi pia wa masuala ya kandanda kama si kabumbu, Justin Case, na yeye pia tupate mawili matatu kutoka kwake juu ya kocha mpya wa klabu ya Yanga. Lakini kocha aliyeondoka katika timu hiyo ya Yanga si mwingine bali ni Sead Ramovic. Ataanza kutuambia makubaliano ya Sead na Yanga ilikuwaje mpaka anaondoka, lakini pia mtazamo wake juu ya kocha mpya wa klabu hiyo ya Yanga. Karibu Justin Case kwa undani wa taarifa hiyo.
Wakati Yanga wanakubaliana na Ramovic, kulikuwa na makubaliano haya wangeendelea kucement na kumfanya awe shujaa, kuhakikisha hata huo mkataba aliopewa leo na CR Belouizdad wangeongeza fedha.
Mawili. Yes. Yes.
Hersi Said ikaja leo hii Al Ahly wanahitaji akawe rais wa klabu yao, lazima akae chini na Jesse.
Yes.
Tangu amekuja Ramovic ndio kocha ambaye anaongoza kwa magoli na alama.
Ramovic, yes.
Ni walikuwa na makubaliano ya awali, win-win situation.
Yeah.
Ramovic alitaka kuwaaminisha Waafrika kwamba inawezekana ukapoteza michezo miwili ya awali na ukaqualify kwenda robo finali. Hawajashindwana, wamekubaliana kutokukubaliana.
Hakika umesomeka vilivyo kweli kweli, vilivyo barabara kabisa. Justin Case kwa uchambuzi mzuri makinikia, tumepata kuelewa. Lakini pia tunaungana naye hapa Katalambula Yusuf kwa ajili ya kutujuza na yeye jinsi ambavyo amepokea taarifa hiyo ndani ya klabu ya Yanga. Hakika Kings Media tunakusogezea maoni ya wachambuzi mbalimbali. Cha msingi endelea tu kuwa nasi kwa sababu kila mchambuzi hapa utasikia maoni yake na mawazo yake juu ya sakata kubwa kweli kweli la kuondoka kwa kocha lakini kurejea tena nchini Tanzania. Mwalimu huyu ambaye alipita Singida, je, ataweza mimili ndani ya klabu ya Yanga? Mambo ni mazito kweli kweli. Hii ni Kings Media, tunakupa taarifa bora zilizokuwa na uhakika mno juu ya kocha Sead Ramovic kuondoka ndani ya klabu hiyo. Katalambula Yusuf, tujuze pia namna gani ambavyo umepokea na nini hasa ambacho nakiona ndani ya klabu ya Yanga kuondoka kwa mwalimu Sead Ramovic.
Talaka ni halali kutoa, lakini ukitoa Mungu anasikia. Young Africans walikuwa wanataka ku maintain robo finali ambao walicheza msimu uliopita.
Robo finali.
Ya tatu, kocha mwenyewe amepata ofa.
Ofa kubwa. Stephane Aziz Ki aliandika barua ya kutaka kuondoka Yanga dirisha dogo.
Yeah.
Lakini pia unaambiwa Clatous Chota Chama, zile tetesi zile za kuhitaji kurudi Simba, zile sio propaganda. Hakika ni kushukuru kweli kweli, ni kushukuru mno ndugu yangu Katalambula Yusufu kwa kutujuza namna ambavyo na wewe umepokea vizuri taarifa hiyo na umetoa ufafanuzi wa kina kweli kweli juu ya mwalimu Sead Ramovic. Wana Data Sports wanaifurahia, lakini wana Kings Media na wao wamepata taarifa bora mno Mimi naitwa Cisco, hii ni Kings Media. Taarifa hii imepewa nguvu kubwa mno na Bati Quality kwa sababu hawa ni mabingwa kweli kweli wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi naitwa Cisco, karibu. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it, say